Wakati wa uchaguzi unafika, kuna watu wengine ambao walikuwa wanasemekana wasije na watumishi, lakini bahati nzuri kura sio hawapigi wao, wanapiga watu wengine. Kwa sisi tunaisimamia serikali na sisi hatumuonei mtu, lakini tunataka tufanye kazi ili Kiteto ipate tija iliyokusudiwa. Mkurugenzi mimi simsifii sana, lakini mkurugenzi anafanya kazi ambayo watu wengine wangemsaidia. Kila mtu kwa nafasi yake tungemsaidia, tungefanya kazi nzuri sana. Zile hela za PFR zilizoenda Namelo na kazi ngumu, wale waliotoka Twanga ilikuwa ni madarasa matatu, lakini amejenga madarasa manne na ofisi katikati kama alivyowaambia. Ni kazi nzuri, na amesema mbele ya baraza hili na ataweka madawati. Na hizi hela ambazo zimeenda kwenye kata za kwetu, na sisi tunataka tusimamie, tuhakikishe ambacho kile mkurugenzi anachokifanya na sisi ndio tunakifanya, ili hata yule mfadhili aliyetoa zile hela aje aone tija ya hela yake, ili tuendelee kupata fedha. Maana kuna ushindani Tanzania kwamba wilaya iliyofanya vizuri ndio italetewa hela nzuri zaidi. Sasa naomba tusiangushane, bado tunahitaji miradi mingi, elimu, afya, maji. Tunaomba tufanye kazi na sisi tusimamie halmashauri, lakini pia kwenye kata zetu tuwe wasimamizi wazuri. Kuna kitu kilisemwa hapa kidogo na mkurugenzi kwamba tusitake tusione diwani yoyote ambaye ni mweka sahihi kwenye kata yake. Siamini sana kama kata zote kila diwani aisimamie, amsimamie mtu aliyoko chini yake. Hatutegemei kumuona diwani anasaini hundi ya kutoa hela benki. Itakuwa ni makosa makubwa. Maana ni maagizo ya baraza kuanzia mwaka jana. Nasikia kwenye kata ya Matui kuna shida. Mpaka leo Kidawa ndiye anasaini hundi za hela. Sasa mkurugenzi, kama kuna hela zimeenda Matui, kama kuna sahihi ya Kidawa isipitishwe. Huo ndio msimamo wa baraza. Na diwani yoyote kama yule, wewe kazi yako ni kusimamia watu walioko chini yako, lakini huwezi ukajisimamia mwenyewe wewe. Na mkurugenzi ametoa mfano, angesema mimi sio mweka sahihi kwenye akaunti za halmashauri. Ningekuwa naweka mimi, ningekuwa namwambia mkurugenzi tutoe milioni 30 pale tunazipiga. Sasa nani atanisimamia wakati mimi mwenyewe ndio mwenyekiti? Sasa ni shida ndugu zangu, tuige mfano na serikali ya awamu ya tano ina kasi ya ajabu, ina kasi kubwa, na sisi kwenye kasi ile tuhakikishe tunasonga mbele, tufanye yale ambayo Mheshimiwa Rais anayataka tufanye. Lakini sisi tusiwe watu wanaenda mbele, sisi tunarudi nyuma. Lakini nahakikisha Mheshimiwa Mkurugenzi, tutakusaidia hii kazi. Umesema umekuja mwenyewe, unarudi mwenyewe. Lakini na sisi umetukuta tuko hapa, na sisi ndio wenye halmashauri. Na sisi wale ambao wanakusumbua wewe tuletee. Wala si hatuna shida na mtu, lakini tuna shida na mtu ambaye anashindwa kuwajibika kwa nafasi yake. Ndugu zangu, niwashukuru sana na hoja zenu nimezifurahia sana, lakini nahakikisha kwamba halmashauri tutaisimamia vizuri na tutaenda vizuri na Kiteto itasonga mbele. Na nikifika hapa nimesema baraza nimeliahirisha mpaka siku nyingine.